Ili hija iwe ni kamilifu. Huwezi kupoteza taabu zako ulizonazo, ukapoteza mali yako, ukapoteza wakati wako, ukabeba mashaka na shida kwa ajili ya safari ya kwenda hija, kisha ukarejea hali ya kuwa hija yako si chochote, umeruka utupu. Ndio tukaona hatuwezi kuwapeleka, na si kawaida ya BAKWATA kuwapeleka mahujaji bila kufanya semina maalumu ya kuwafunza na kuwapa maelekezo mahujaji wale wenye kuanza kuhiji na hata wale ambao wameshahiji hiji, kwa sababu siku zote hija ina mafunzo mapya, ina mambo mengine mapya mapya. Kwa hiyo narudia tena, muwe makini katika mada zitakazotolewa na mashekhe tuliowapanga kuhusiana na swala la safari ya hija, kuhusiana na namna gani utahiji, wapi utanuilia, mambo hayo yote watakwambieni. Mambo gani yaliyo wajibu, mambo gani ni nguzo katika hija, mambo gani ni sunna katika hija, mambo gani ni haramu katika hija kutendwa. Tumewatengeneza mashekhe wameeleze hapa hapa nyumbani kabla hamjapanda ndege kuelekea Makka, ili ukifika Makka tayari mnayo ilmu kamili ya kujua kwamba ala, kumbe hija ni hii, ndio ile ambayo umefundishwa na mashekhe kule nyumbani. Na kwa utaratibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tukifika tena kule Makka na Madina insha Allahu Taala, pia tumeweka utaratibu wa mafunzo kuyarudia rudia yale na kuyakumbusha mengine na kufundisha yale ambayo mnayaona kwa macho yenu. Sasa ilikuwa mnaambiwa ambiwa, sasa mnayaona kwamba ni hapa, nayo tunarudia tena kuyafundisha kupitia mashekhe ambao tutakuwa tumewapanga ili muweze kukumbuka kitu gani unatakiwa mkifanye. Na mafunzo yanayotolewa hapa ni kwa mujibu wa taratibu na mwenendo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Tunaposema Ahli Sunna wal Jamaa tunakusudia madhhabi tatu, madhhabi nne ndio tunazokusudia. Kwa sisi hapa katika hizo madhhabi nne ambazo madhhabi ya Kihanafi, madhhabi ya Kimaliki, madhhabi ya Kihambali na madhhabi ya Kishafi. Sisi ni Shawafi. Sisi tutahiji hija ya utaratibu wa madhhabi ya al-Imam Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i. Haya maneno mtaona kwa nini Sheikh ameyasema. Nimeyasema kwa sababu mkienda kule mtakutana madhahibi chungu mzima na mtakutana na waalimu chungu mzima. Wengine wanasoma kule kule, na wewe kwa sababu unamuona anasoma kule, unamuona ndio anajua zaidi. Sio kila anayesoma kule ndio anajua zaidi. Tunaelewana uzuri eh? Sio kila anayesoma kule ndio anajua zaidi. Hii ni elimu ya dini, inasoma mahali popote. Tunaelewana uzuri? Aha. Kwa hiyo wewe ufuate haya mafunzo ambayo umefundishwa hapa, sio yale ambayo utakutana na watu kule mbali mbali ambayo wanaweza wakakuchukua wakwambia hii hija iko hivi, ukitaikamilike iwe hivi, acha hivi, hii sio sawa na nini. Wewe ukaona huyu anasema kweli bwana, yuko Maka bwana, huyu anasema kweli bwana, yuko Madina bwana. Hija ni hii bwana tuliofundishwa na mashehe zetu na tukawaangalia katika vitabu vyetu. Tunaelewana uzuri si mpaka hapo? Ninasema kwa sababu ya uzoefu. Nasema kwa sababu ya uzoefu. Mimi mwenyewe kazi ya kuhijisha watu ni zaidi ya hija 20. Ni zaidi ya hija 20. Kwa hiyo nina uzoefu wa kina. Hao wote mnaokwenda nao ni wanafunzi wangu katika kuwafundisha hija. Kila mtakayemuona huko ujue ni mwanafunzi wa Mufti katika hija. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimepewa hili jambo na Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Buhri, nikalivaa. Na katika kipindi chote cha uhai wake Sheikh Ahmed bin Juma Watu watatu tu ndio ambao aliwapa kazi hii kuiishi. Aliwahi kumpa Sheikh Isa Shabani Simba ambaye alikuwa mufti, na alimpa Sheikh Suleiman Imrani Kilemile, mnamjua wote, mwanachuoni mzuri, akanipa na mimi, lakini mimi nilikuwa na miaka mingi zaidi kuliko wao katika kazi ya kuhijisha. Kwa hiyo kila ninalolizungumza maana yake nina khibra na experience na uzoefu nalo jambo hilo. Usimpate mwalimu mwingine kule, huwa wakazuka kule walimu kwenye mahema kule, mkiwa Mina, mkiwa Arafa, mkiwa Muzdalifa, kuna makundi makundi mbalimbali, kila kundi linasimamia watu wake. Sasa wewe usiwatazame wale, wewe tazama walimu wako waliotoka nao huku. Tizama walimu wako waliotoka nao huku, ambao ndio wale ukuchukua na ndio wenye dhamana na wewe, ndio wenye dhamana na wewe. Wale ndio wa kuwauliza, wale ndio wa kuwasikiliza, wale ndio wa kufuata mwongozo wao. Sio kumsikiliza mwalimu mwingine ambaye hana dhamana na wewe, wala hajakuchukua, hajui unatoka Mwanza, wala hajui kama unatoka Kigoma, wala hajui kama unatoka Mbagala. Yeye amekuona kule, umeletwa na watu wengine, afu anakuwa mwalimu kule. Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo ninatoa angalizo hili ili mpate kuelewa kwamba hija ina mambo mengi. Kuna watu wanaingilia ingilia kati kuweza kumivuruga. Sisi hilo hatulitaki kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa sababu ndio mabingwa wa hija. Kwa nini nasema ni mabingwa? Kwa sababu ndio watu wa kwanza kuhijisha watu kabla ya taasisi yoyote duniani, dunia ya Tanzania. Katika hii dunia ya Tanzania hii, watu wa kwanza kuhijisha au kuchukua mahujaji kuwapeleka ni Al-Majlisul A'la li Shu'uni al-Islamiyya bi Tanzania. Mtu anaweza kuona kwa nini ametaja BAKWATA hakutaja taasisi nyingine? Taasisi nyingine pia zinahijisha pia na ni nzuri, hazina matatizo. Tunasema ukwanza, tunasema ukwanza na umahiri na ubobezi. Nani amebobea? BAKWATA. Alafu nyingine ni tanzu tu, furu, yani matawi. Wengine walikuja baadaye. Hata wewe unaweza ukaanzisha taasisi ya kupeleka mahujaji, lakini ndio itakuwa sawa na BAKWATA? Haiwezi kuwa sawa na BAKWATA. BAKWATA imeanza zamani, tangu tunatumia ndege za Tanzania, Air Tanzania, tangu tunatumia ndege za Air Tanzania mpaka leo tumepita katika mambo mengi. Baadaye ikaja tanzu nyingine, likaja tawi la Haji Trust, lakini watu ambao walikuwa wanahijisha hapa ni BAKWATA, na kwa Zanzibar ni Wakfu na Mali ya Amana. Watu hao wawili tu, BAKWATA kwa Tanzania bara na Wakfu na Mali ya Amana. Baadaye wakaja watu wanaitwa Haji Trust. Baadaye tena ndio wakaja wakatokea watu taasisi, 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 wa haluma jarra. Umeeleweka eh? Kwa hiyo tunachokieleza sisi ndio sawa sawa kwa ule uzoefu. Ule uzoefu peke yake ni elimu tayari. Ule uzoefu peke yake ni elimu kubwa kabisa. Kwa hiyo mkifika kule mwe wasikivu kuwasikia viongozi wenu na watendaji wenu. Kuna viongozi ndani ya baraza mtakaokuwa nao katika amali ya hija aina mbili. Kuna viongozi mashehe, kazi yao ni kuiangalia hija za mahujaji wetu zisiharibiki, warudi na hija mabrur, haji mabrur, warudi hivyo. Wao kazi yao kuangalia hija za watu zisiharibika tu, fanyeni hiki, fanyeni hiki, msifanye hiki, msifanye hiki. Kazi yao ni hiyo, ndio tumewapa kazi hiyo, kwamba tunayo dhima, tumewachukua mahujaji, lazima tuhakikishe kwamba hija zao zinasihi na kwa ni hija kamili na ambazo hazina matatizo. Tumetia pale mashekhe. Hao mashekhe wenyewe pia tumewapa semina vile vile, sio kwamba wamejiendea tu, tumewatandika na semina, nini ndio wakafanye kule. Halafu tunao viongozi watendaji wao katika kazi ya utendaji. Kuna mambo mbalimbali kule, kuna mambo ya manyumba, kuna mambo ya vyakula, kuna mambo ya magari, kuna mambo ya mahema, kuna mambo talala wapi na hivi. Hao ni viongozi upande wa utendaji, nao mwasikilize, nao mwasikilize wanachomielekeza. Wakiniambia jamani, Baada ya swala ya dhuhuri pale Maka, mkaswali na sunna zenu msikitini pale, wahini kurudi hotelini, kwa sababu saa 8:30 ndio chakula. Wewe usije ukakaa ukajifanya mtu wa Mungu sana kule msikitini. Ushamaliza kuswali, umeswali swala zako za sunna, umemwomba Mungu, unarudi haraka kwa ajili ya kuwa ikande, kwa sababu chakula ni muhimu vile vile, ni moja katika ibada. Uiwahi ile chakula, kwa sababu tuko katika masuala ya hija na kuna time maalum. Tunaelewana mahujaji? Kuna time maalum. Kwa hiyo ikifika tunaendelea na mambo ya chakula. Watendaji sasa hao sio mashehe, ni watendaji, wanaweza wakasaidiana na mashehe. Kwa hiyo mtakuwa mnakula chakula kilichopangwa. Baada hapo mtaendelea na taratibu za maelekezo ya watendaji. Watendaji kukwambia saa 2 muwe chini, kwa sababu kuna magari ya kumpeleka Madina, uwe chini saa 2 kweli, na ikiwezekana hata saa 2 kasorobo. Tunaelewana mahujaji? Ukiambiwa pale Jidda pale ambao ni Madinatul Hujjaj, Madinatul Hujjaj, kuna uwanja mkubwa pale Jidda unaitwa Madinatul Hujjaj. Ukipepesa jicho tu umuoni mtu anaweza kurudi ni yule mwenyeji, lakini wewe mgeni ndio tena basi tena mpaka polisi watakapotuletea mtu, au katika vituo vya zile markazu taihin, watu waliopotea. Kwa hiyo akikwambia kiongozi kaa hapa usitoke, kumetokea kitu chochote usitoke hapa, basi wewe kaa pale pale mpaka atakapomaliza mzunguko wake, atakuja kukuchukua unaondoka naye. Lakini usifanye mimi mwenyeji, mbona Magomeni na kujua, mbona Kariakoo, hatupotei bwana, tutakuja kupotea hapa. Ukitoa mgongo tu umekwisha. Nadhani tunaelewana. Mimi nasimama katika upande wa kumipa maelekezo ya kufuata viongozi. Alikwambia si kaa hapa mzee, kaa kwenye nguzo hapo usitoke mpaka utakaponiona nimekuja. Basi wewe simama hapo hapo. Mama kaa hapo usitoke, basi kaa pale usitoke kweli, kwa sababu amekuweka mahala ambapo anajua ni salama, na ni mahala ambapo hutapata zahma, na ni mahala ambapo insha Allah taala atakukuta. Lakini ukijitia kwamba ngoja niende huku, ngoja, yeye anaweza akaja akakukosa pale. Akikukosa tayari akili yake ishaharibika, anaingia katika kazi ya kutafuta. Tunaelewana uzuri mpaka hapo eh? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Baadhi ya kaeni hapa mpaka tutakaporudi. Watu wanakaa pale pale. Wakati wa Mtume hakuna mtu atakabisha. Watu wanakaa pale pale mpaka watakaporudi. Basi na nyinyi kama mahujaji ni dhuyufu Rahman, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akimwambia kiongozi kaeni hapa, kaeni kweli, usiondoke, usiondoke kweli mpaka atakapokuja. Matatizo ya mahujaji tulio na uzoefu nayo ni kujifanya kujua. Anajilinganisha wengine, sasa mimi kwenda London bwana. Eti kasafiri London kweli, iwe sifanya kazi labda serikali, ushakwenda London, Marekani, lakini sio kwa Maka shekhe. Labda nikuelezeni wazi, sio kwa Maka. Kuna mtu mmoja anaitwa Nasimu, ni boxer, yuko kule London. Nasimu, nadhani mnamuelewa huyo Nasimu. Siku hizi kama simsikii, lakini yupo, anaitwa Nasimu, yupo katika katalogi, ukimwangalia kwa mitandao kwenye magugo kwa Nasimu utamuona. Yule nimemwokoa mimi na Idi Hussein. Ni mtoto wa London, anaishi London, mjanja kijana, kapotea. Hajui mahema ya London yako wapi, watu wa England wako wapi, hajui. Tumemkuta pale, tumemkuta. Akasema huyu si yule boxer, mbona kufanana naye? Amba ndiye huyo. Anaonekana kapotea, shape yake inaonyesha kapotea. Basi tukamuuliza yule bwana, kama vipi? Kwa hiyo Nasimu asema ndio. Unatafuta nini hapa? Bwana nimepotea bwana. Akasema wazi nimepotea. Sijui watu wa England wako baba, twende. Tukamchukua reba lenu hili. Akaingiza mfukoni dola, akamwambia sisi hatuna pesa. Nashukuru tumewaki nishachanganyikiwa. Sasa wewe usijifanye umewahi kuwa Marekani, umewahi kuwa sijui Ujerumani, sijui London, upotei. Sio kwa Maka. Maka dunia nzima wamekwenda pale kwa ajili ya amali ya nini? Ya hija. Kuna namna sana ya kuweza kupotea potea, usijue wenzako wako wapi. Na sehemu nyingi zimefanana. Kwa hiyo narudia kwenye maneno yangu kwamba tizameni, shikeni, fuateni Miongozo ya viongozi. Hicho ndio kitu kikubwa. Nimekupeni mifano hiyo ili mpate kuelewa. Hicho ndio kitu kikubwa. Mkurugenzi wa hija nilimwambia mimi nakwenda kutia Fatiha afu naomba dua muendelee. Akanikatalia, sema hapana, sema sana Sheikh Haidar Kambwili. Sababu anajua nikisema sana nitakuwa nimenyosha njia. Shikeni maelekezo ya viongozi. Mimi nasimama na hili. Nalijua lina tabu sana ndugu zanguni ya Dhuyufur Rahman, wageni wa Mungu, hilo lina tabu sana. Nataka hata mkiwa Maka bado mfahamu kwamba Mufti ametuambia jamani, tufuate maelekezo ya mashehe zetu na maelekezo ya watendaji wetu. Yuko mzee mmoja pia, nakupeni mfano mwingine, tuliondoka naye hapa tukienda moja kwa moja mpaka Jidda. Kufika Jidda, kuingia pale Jidda, akakaa we, tumemwambia kaeni hapa msitoke, leteni hela zenu tukamchenchie. Tukawachenchia, tukarudishia hela zao, kila mmoja amekaa. Akamwambia mgahawa huko hapa, ukitaka chai unanunua hapa na nini. Kijana huyo hapa anajua Kiarabu, utakwenda naye. Ile mzee kakaa wewe anaona kama saa mawili matatu. Sisi tunahangaikia magari kwa ajili ya kuwatia katika magari tuwapeleke Madina. Ile mzee akaona, sasa sisi kule Dar es Salaam tumeondoka, tunaambiwa tunakuja kuhiji. Sasa mbona mpaka sasa hivi tushafika tuko hapa? Ile mzee anajiuliza, mpaka sasa hivi tuko hapa? Mimi naondoka, upuzi. Akaondoka pale uwanjani, akapuyanga, akaingia kwenye mitende na nini. Umefika wakati tunataka kuondoka sasa. Jamani, mahujaji, aingieni gari namba 1, gari namba 5, gari namba ngapi? Nyinyi gari hii. Lakini ndio tunataka kuondoka. Yuko mzee hapa haonekani, anaitwa mzee Miti Mingi. Tukamtafuta maeneo yale yote, tafuta sehemu zote, vituo vyote vya polisi na vituo vya watu waliopotea wanahifadhiwa hapo, wakiokotwa wanawekwa hapo. Tumetazama sehemu hizo zote, hakupatikana. Kumbe kaishaondoka, anakwenda kuhiji eti mwenyewe. Hata wakati wenyewe tayari si bado, maana mnakwenda wakati bado. Basi akaokotwa na polisi baada ya siku mbili tatu. Sasa tukamwona wakati ule Mufti alikuwa Sheikh Ahmed bin Juma. Akamwambia Sheikh, tutafanyaje? Tutamwacha mzee yule? Akasema tendeni bwana, mgeni wa Mungu bwana. Mgeni wa Mungu, tuna watu 200. Tutawaacha watu 200 kwa sababu ya mtu mmoja? Tumwacheni, si twendeni. Alafu yeye Mungu atamleta kule. Sasa tukapanda magari tukaenda Madina. Baada ya wiki moja wakawa wanatafuta vijana wanaosoma chuo kikuu cha Madina. Sheikh Abubakar uko wapi? Sheikh Abubakar akaniona kwenye uwanja wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale. Akaambia kuna mzee tumekuja naye, tumemweka mahala ya kijana pia tumemwacha naye hapo. Yuhoi. Yukoje? Akanieleza mrefu hivi. Nikamwambia ndio. Huyo amepotea bado tunamtafuta. Basi ndio tumeona lazima tukutafute wewe. Nipelekeni. Kwenda namkuta kule mahali. Kusema hawezi, kachoka. Wiki moja nahangaika tu. Kamchukua tena tukamnunulia nguo. Ndio anatakiwa hata yule kiongozi akienda awe na hela nyingine za akiba, sio za BAKWATA. Maana za BAKWATA zitakusha zote kwa matatizo ya watu. Tukanunua nguo tukakasafishwa na vijana tukamrudisha kambini. Kalala kutwa. Kisha tukamwekea kijana wa chuo kikuu tulimchukua pale tunamlipa. Na wewe kazi yake unacheza naye, akitaka kutoka unaye. Akitaka kwenda kuswali mpeleke afu mrudishe unaye. Hivyo hivyo mpaka tutakapoondoka. Hela zako hizi. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo manake, ndio maana simama hapa kwamba fuateni maelekezo ya viongozi na maelekezo ya watendaji wetu na maelekezo ya mashehe zetu, ndio hija itakuwa imekamilika. Wageni wa Mungu, hija ni jambo zuri sana na ni fardhi kama mtakavyoambiwa na mashehe, ambayo mtu anatakiwa aipomoshe pale atakapokufikia uwezo, na ni mara moja tu kwa mwaka, kwa umri, mara moja katika umri wa mtu, katika umri wako wote ukishahiji mara moja inaitwa hijjatul Islam. Hiyo ndio hijjatul Islam. Kwa hiyo nyinyi ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateua mwaka huu kwenda kuhiji. Na kama mnavyofahamu, miaka miwili iliyopita tumekuwa na tatizo la COVID-19 au corona. Kwa hiyo masuala ya hija Yalisimama dunia nzima, na sisi mamufti tulitakiwa tutoe maoni yetu. Mimi maoni yangu niliyoyapeleka ndio yalitumika mwaka juzi, mwaka wa jana, kwamba hija haifai kwa kipindi hiki, labda wahiji watu wachache waliomo ndani ya nchi, lakini kama sisi kutoka nje huko katika nchi nyingine tusimame kwanza, maanake moja ya sharti ya hija ni amani, ni sehemu iwe na amani. Sasa kule amani hakuna, COVID imezidi. Na yale maoni yangu mimi niliyoyapeleka Saudia yachukuliwa na ubalozi yakapelekwa, yalichukuliwa, yalizingatiwa na wakaniletea salamu za kunipongeza. Lakini mwaka huu nchi imeamua, Saudia imeamua kufungua baada ya kuona kuna hali ya nafuu kwa ugonjwa huu, wakaona sasa watu waende wakahiji, na hiyo ni sawa sawa. Sasa nyinyi katika wachache walioteuliwa na Mungu ni nyinyi, hakikisheni kwamba mnakwenda kuhiji, mwache mambo ya ovyo ovyo, mwache mambo ya kusemana, mwache mambo ya ubishi. Fala fusuqa fihi wala jidal fil hajj.
Wala rafa.
Hakuna mambo ya ovyo ovyo, maneno ya ovyo, maneno ya maudhi, mabishano yasiyokuwa na maana, teharibu hija yako bure. Ukimwona mtu anabishana, wewe kaa, nenda kando, chukua uradi, endelea na uradi. Kuna mtu anasema jambo gani, wewe nenda kando, chukua Qur'ani, soma Qur'ani, endelea na ibada yako. Wewe ukuja kwa ajili ya kujadiliana bwana. Alafu mna haja gani na mijadala? Sehemu za mijadala ziko huku Kariakoo, kila sehemu. Mkirudi tuendelea kujadiliana na watu, lakini kule endelea na ibada yako, iwe ibada iliyokuwa sahihi. Ile ndio ambalo najaribu kutoa wasia kwa kina baba na kina mama, na jingine kusameheana. Muondoke hapa hali ya kuwa mmewasamehe watu wenu, na kama mna madeni muwe mmelipa madeni ya watu, na kama kuweza kuyalipa madeni basi umuombe radhi yule ambaye anakudai, ili uende hali ya kuwa uko radhi na yule mdeni wako, yule ambaye anakudai. Hayo ndio mambo ya kufanya kabla hujaondoka. Kisha uage jamaa zako. Kama nyinyi mlitoka mbali hamjaaga, basi siku hizi simu zipo, endeleeni kuaga jamaa zenu ili wameombee dua, Mwenyezi Mungu awafikishe salama, muhiji salama, mrudi kwa salama. Hayo ndio mambo muhimu sana ambayo natakiwa muyafanye. Na muunge udugu. Kama kuna makosano baina yenu na ndugu zenu, jaribuni kuondosha hayo mambo. Mnakwenda katika ibada kubwa, nguzo ya tano ya Kiislamu, Sheikh. Halafu ujione kwamba mimi kuna watu wangapi wana pesa hapa, lakini hawajapewa taufiki ya maamuzi ya kwenda kuhiji. Kila ukimwambia sema mimi bado kidogo, inshallah mwakani. Mwakani wewe una guarantee gani baina yako wewe na huo mwaka? Hapa katikati unamjua Mungu anaweza akakufanya nini hapa katikati. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuangalia. Nadhani ala labibi takfihi al-ishara, mtu mwenye akili unamueleza kidogo anaelewa zaidi. Kwa jinsi nilivyoeleza kwa uchache itakuwa nyinyi mmeelewa zaidi. Na kuna siku nitazungumza kwa siku ile ya kumiaga, pia nitazungumza sana kwa ajili ya wasia. Mwende kule, kaa kwanza, bado mpaka nikwambie, kaa usiamke, sio na kitoitoi cha roho, ngoja niseme mpaka nini. Umeeleweka uzuri eh? Tuna jambo hapa nimekumbushwa niliseme nalo. Ikitokea chakula kimekupita labda kwa ibada zako kama nilivyosema mwanzo, wewe tafuta option nyingine. Wewe nenda tu mahali, nunua chai, kunywa nini, utakula tena jioni. Usianze kupiga kelele na kufanya fujo. Tunaelewana uzuri mpaka hapo eh? Mimi mwenyewe nimewahi kuhiji hija moja, sijawahi kula chakula chetu kile cha baraza. Kila nikifike waumewauya, kila nikifike waumewauya, bado ushamaliza. Natafuta sehemu hivi na kunywa chai, mkate nini, huyo naendelea na jambo. Ndio ninavyotakiwa. Tunaelewana? Nagusa zile sehemu ambazo nazifahamu za matata kuhusu upande wa chakula. Kama itatokea chakula kimenani, wala una haja fujo, wewe kuja kuhiji bwana. Hilo la ni jingine. Lakini jingine inawezekana ukakuta labda magodoro si mazuri. Umepata bahati mbaya godoro si zuri. Mimi nimewahi kuhiji afu nikawa nalala chini kule Mina. Lakini sasa mimi mtu wa Mungu afu inajua.
Mimi nimechukua nani yangu ile ihramu yangu moja nimeikunja tayari, naendelea. Na kwanza kwa usingizi wenyewe uko wapi? Na mimi nataka kumtaja Mungu kipindi chote kile, yaani ile nafasi nataka niitumie vizuri mpaka zile siku za hija zikiisha, niko ndani ya ndege narudi, sasa nitakuja kulala nyumbani. Nimewahi kusinzia kuanzia Jidda mpaka Dar es Salaam, mpaka watu wananiamsha, Sheikh, tushafika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule silali, na nyinyi msilale. Mtajeni Mungu kwa wingi. Kuna matatizo mengi tunayo, iombeni nchi, iombeni nchi. Muombeni Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani mahujaji mnanielewa. Sheikh Kiungiza ni mmoja katika viongozi mtakao kuwa nao, tutawataja mwisho hapo. Huyu muombeeni Mama Samia Suluhu Hassan pale Mina. Na kule kuna amakinul ijaba, kuna ala amakinu tahira, kuna mwahala ambamo ni mahali ukisimama unaitikiwa dua yako. Nitaomba wale jamaa kuonyesha mahujaji wetu sehemu ambazo ukisimama na ukimwomba Mwenyezi Mungu unapewa pale pale. Umeeleweka? Muombe Mwenyezi Mungu tupate amani katika nchi yetu. Tuna shida ya amani, tuna amani lakini bado tuna shida nayo ile amani. Tuombe amani, tuombe utulivu, tuombe salama katika nchi yetu, wananchi wote wawe salama. Mwenyezi Mungu awape riziki pana, tusiwe na taabu, tusiwe shida, tuepushie njaa. Atupe uimara katika nchi yetu, atupe mahaba ya kupendwa na sehemu zote. Tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amsalimishe, ampe taufik, maana uongozi ni taufik, apewe taufik na Mwenyezi Mungu na sawabu, yani kufanya vilivyo ndivyo, afanye vilivyo ndivyo, na usimamizi awe chini ya usimamizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na kinga yeye na wasaidizi wake wote, waziri mkuu, makamu, mawaziri, manani manani, wote hao Mwenyezi Mungu awape taufiki, watuongoze vizuri, kwa sababu wakituongoza vizuri na sisi mambo yetu yatakwenda vizuri, wakituongoza kwa wema na sisi mambo yetu yanakuwa mazuri, mpaka misikitini tutakaa vizuri, hatuna wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uongozi ni mzuri. Sasa uongozi hauwezi ukasimama mpaka uombewe Mungu na watu wa chini. Uongozi wote hauwezi ukasimama mpaka uombewe Mungu na watu wa chini, na wanawazuoni waombe. Kwa hiyo kafanyeni kazi hiyo. Nyinyi mahujaji sasa ni watu ambao mkimwomba Mungu, Mungu anawaitikia. Kwa hiyo mkiwa kule, mimi nimekutoeni maelekezo machache ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya nchi yetu. Mnaziona nchi nyingine zilivyoharibikiwa, tabu inayopatikana, sisi hatutaki tabu zile bwana. Sisi tumezoea tukae, tule vizuri, tusome, tusomeshe, tuhifadhi Qur'ani, tufanye hivi, tuwe namna hiyo. Lakini hayo mpaka tufanye dua. Na dua sio kwamba mpaka muone mtu mnene mrefu ndio baadaye bila kuombea dua yule, sio mchezo. Kwani ni ule unene ndio hiyo dua au ni huo urefu? Mwenyezi Mungu ana siri zake katika waja wake. Utakuta mtu mchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Omar, utakutana na mtu mmoja anaitwa Uwais al-Qarani. Huyu anatoka Yemen na ana kiwa hapa, ana kialama fulani hapa katika bega lake. Ukikutana na huyo mtu mwambie akuombe Mungu, lakini mtu mnyonge hivi, hata kanzu zake zimepasuka pasuka hivi za ovyo ovyo hivi. Ni kweli msafara wa hija kutoka Yemen ulipofika Maka, Saidina Omar akasikia kuna msafara kutoka Yemen, akaufuata, akamwambia afikum Uwaisul Qarani, yuko mnaye mtu mmoja ta Uwaisul Qarani? Akamwambia naam. Yule kiongozi anasema nani? Ambaye huyu hapo, mtu mnyonge sana, dhaifu dhaifu sana. Akamwambia nimeambiwa na Mtume, nimekumbuka mimi, nimeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakapokutana na msafara wa Yemen na akawemo katika msafara yule mtu anaitwa Uweso, basi aniombee Mungu, niombee Mungu. Ah, mimi siwezi, nitakuombea Mungu wewe sahaba, wewe mwana Mtume, mimi mtu mnyonge, mtu mdogo kabisa bwana, mimi siwezi. Akamwambia la, niombee. Yule kwa amri ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akainua mikono akamwombea Mungu sahaba mkubwa. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kukakita kishindo katika mji wa Maka kwamba leo kumetokea maajabu.
Sayyidina Omar kaambiwa Mungu na mtu mmoja bwana anaitwa Uwais al-Qarni kutoka Yemen. Si ndio ikawa watu tena kila mmoja anamtafuta Uwais al-Qarni. Kila mmoja anamtafuta Uwais al-Qarni. Nenda kaombewe Mungu kama alivyomwombea Sayyidina Omar. Akawa mzee wa watu anajificha, mara kaingia ukajificha, ishakuwa adha kaingia namna hiyo, ni mtu mdogo sana. Sasa sije ukakaa ukafikiri kwamba dua ni ya mtu fulani mkubwa, hakuna masala hayo. Nyinyi pia ni wakubwa sana, dhuyufu rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mgeni wa Mungu. Mgeni wa Mungu sio mtu wa mchezo. Kwa hiyo muombeni Mwenyezi Mungu kwanza kuhusu nchi yetu, taifa letu na viongozi wetu. Mama Rais Samia Hassan, muombeni Mungu, Mwenyezi Mungu ampe hifadhi. Lakini msikose kumwombea Mufti. Dunia imejaa hasad, kama kujitaja atakutaja nani bwana? Msikose kumwombea Mufti. Labbaik Allah.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika laka innal hamda
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
La sharika lak. Basi mniombee na mimi Mungu na viongozi wenzangu wote tuliokuwa nao hawa mnaowaona na wengine walioko mikoani, mawilayani na kila sehemu, na mliombee Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambalo limesimama kwa ajili yenu. Leo mko katika msikiti mzuri, si mnaona?
Allahumma amin.
BAKWATA hii. Kuna ofisi nzuri kule BAKWATA iko kwa ajili yenu nyinyi Waislamu.
Allahumma amin.
Kwa hiyo mtuombee Mungu na muombee mashehe wote kwa ujumla, hata mashehe wa taasisi nyingine waombeeni Mungu, maana wote pia wako chini ya baraza na wako chini ya mufti. Waombeeni Mungu tuweze kusaidiana na kushirikiana katika kuendesha jahazi hili la dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mimi nimekumbuka angalizo juu ya mambo kama hayo, lakini wale viongozi watamionyesha mtakapofika kule. Kuna maeneo maalum mazuri matakatifu watamionyesha hapa kadha, kuna Jabalur Rahma, kuna mahali alifika Nabiullahi Adam. Kwenye hotuba zenu za Ijumaa wamesema mashekhe, mtaona sasa physically kwamba ni hapa. Kuna mahali na kule hamtafika, lakini mahali ambapo alikuwa Mama Hawa kule Jidda, imeitwa Jidda kwa sababu ndipo alipo inasemekana alipozikwa mama yetu Hawa. Mimi nimewahi kufika mahali panaitwa Bustanu Hawa pale Jidda. Kwa hiyo lakini kule Mina kuna sehemu nyingi, kuna Masjid Khaif, msikiti ulioswaliwa na mitume 75, Masjid Khaif kule Mina. Kuna maeneo makubwa, kuna sehemu ambayo kuna bonde waliopita ashabul fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al fi tadhlil. Hapo utaona ambapo mtume kasema ukifika eneo hilo piteni kwa haraka, msije mkapata na kile ambacho kimewapata ashabul fil. Mtaonyeshwa. Hiyo itakuwa ni tarehe, itakuwa ni historia mnaandika. Mbona vijidaftari daftari hivi mnaandika andika? Na kila mkipata nafasi mnapiga piga picha mje muonyeshe. Utakwenda lini tena? Tunaelewana si mpaka hapo? Ndio maana sisi hatuwezi kumfikisha mtu Jida alafu tukampandisha tena ndege kwenda Madina. Siku moja tulizungumza baadhi ya taasisi zikajigamba mbele ya makamu wa rais kwamba wao wakifika Jida kishamaliza wanachukua watu tena pale kwa ndege wanakwenda Madina kwa ndege. Watu wanaweza raha starehe. Ilipofikia mahali naulizwa mimi na makamu, nikamwambia mheshimiwa makamu, sisi mambo hayo hatuna kabisa. Tumeyapanga kwamba tuyataki BAKWATA mambo hayo. Akasema kwa nini? Sasa mtu kachoka na ndege, katoka Dar es Salaam International Airport Dia mpaka Jidda, kashachoka, hata kubadilisha mazingira, ndio tabia ya mwili wa binadamu. Alafu huyu amekuja hija, sisi watu wa Tanga tunasema hija na haja. Kwa hiyo kaja kuhiji lakini ajue na mengine. Kwa hiyo tunampitisha mahala, tunasema hapa ndio Badri, Mtume alipigana vita vya Badri vya mwanzo, hapa ndio Qudaidi, mahali ambapo Mtume sallallahu alimkama yule mbuzi yule alikuwa hana maziwa amejaa maupele, akatoka maziwa mengi na nini. Hapa ndio Dhulhulaifa, mahali ambapo watu watahirimia hija, watu wote wanatoka maeneo ya Madina kuelekea Maka, au siku hizi panaitwa Abyaru Ali. Tunampa mtu anapata elimu, lakini ndege kufika pale ndege hii nini? Kwa hiyo sisi mkifika kule mtaonyeshwa sehemu nyingi. Kuna Thaniyatul Wadaa mkifika kule Madina. Kama Sheikh Kiongiza mtapata nafasi, ningependa muonyeshe wale Thaniyatul Wadaa. Kama mimi nitapata nafasi naweza nikaja, lakini kama sikuja pale Thaniyatul Wadaa, mahali ambapo mtume ndio alipokewa wakati anatoka Madina.
Albadru alaina min thaniyati alwadaa, ni mahali maalumu ambapo watu wa Madina wanawapokea wageni wao hapo na wanawaga hapo, panaitwa thaniyatul wadaa. Wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uthu fina jita bil amri almutaa. Hija ile ambayo ya nani iliwapitisha watu sehemu hizo zote, kama ndio thaniyatul wadaa, watu wakakaa, mtu mmoja akalipuka na hiyo tala albadru, mwingine hivi, basi almuradi raha tu. Kwa mtaona sehemu nyingi sana za maathiri ya Kiislamu. Mashekhe tushawaagiza watakwenda kuvionyesha. Baada ya haya niliyozungumza,